Wanafanya kitu gani? Yaani wanachangia kitu gani? Wanafanya nini? Wanajishughulishaje na mipira yani? Najiuliza wanachangia kitu gani? Cha kwanza. Cha pili, ukienda kwa mama ntilie pale, ukiona mtu anaagiza chai na andazi moja, ujue ni kolo. Hiyo ya kwanza. Ukiona mtu anaagiza uwali biliani au mandi na kuku pale, ujue huyo ni mwananchi. Umeelewa jamani? Tumeelewana au bahati? Jamani, mambo vipi? Kama tulivyosema kwamba kuna mambo mengi sana ya kufanya, lakini kwamba tutaangaliana pale nani uwanjani. Wale wataalamu wa kuangalia nani wale siri za Azam wale, mnaangaliaga pale? Kuna ile inaitwa Ottoman. Kuna mtu anaitwa Mzee Edebali, baba yake na Bala, ndio mimi hapa. Na mwanangu yuko hapa hapa, ni mwandishi wa habari hapa. Yeah, kwa hiyo msijali wanangu, tutashinda. Naombeni muonyeshe mikono juu. Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba siku yoyote mwenye kupambana lazima atapata jasho lake, na naamini Yanga atapitia katika hilo. Kama nani sasa sina baya. Haya, si kolo. Asante sana. Asanteni sana jamani, ndugu zangu. Unasemaje? Ai. Naomba mimi sioge. Wewe ni kuoga? Achante chana. Baba wa watu walikamwe. Naona mwenyewe umependeja, Yanga imekung'alisha. Yaani mwenyewe miwani imekukaa vizuri, mwenyewe nimekuacha, lakini kule bwana nimemkutana na ndugu yako yule. Ule Ahmed wa rafiki yako mwenyewe unamjua. Chacha hivi nimemkuta chitilio pale anachagua nguo cha 500 500. Jamani, bwana umempa mchuli kama wa Mgunda. Jamani, asanteni sana. Mkishindwa kuning'ania hapa mimi nataka hapa kesho asubuhi. Jamani, Jumapili tutokee.